Kwa kipindi kirefu wanafunzi wa kata ya Hinju wamepitia mateso ya kutembea umbali mrefu kwenda kata jirani kwa ajili ya kufuata shule kutokana na kata yao kutokuwa na sekondari. Leo imekuwa historia, tayari wameanza kufaidi matunda ya fedha zaidi ya shilingi milioni 560 zilizosimamisha majengo haya, huku ujenzi ukiendelea, na hapa wanaeleza ya moyoni.
Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea majengo mazuri na tunapata walimu, tunapata elimu bora kutokana na walimu wetu wanatufundisha vizuri. Mheshimiwa Rais Mama Samia, namwahidi kwa nikipata elimu, nikiwa na cheo ambacho chochote ambacho kama nikiwa daktari nitawatibu wagonjwa. Kwa hiyo itakuwa tu kama nanili yake kwake.
Najisikia vizuri kwa sababu siwezi kuchafuka na nilikuwa sitegemei kama nitakaa majengo kama haya. Mheshimiwa Rais kwanza ninampongeza, nampa pongezi za dhati. Na mimi ndoto zangu ni kuwa soja.
Hapa baadhi ya wazazi wanakumbuka adha walizokuwa wanapitia watoto wao.
Hapa tulikuwa na kilio juu ya shule ya sekondari, watoto wetu walikuwa wanaenda njengo, wengine wanavunja viungo mabarabarani humu mara hili. Sasa mpaka kufikia hatua hii, mimi namtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amzidishie maisha, pia awe na muono wa mbali, pia aendelee kutufungulia huu mji nao uwe na sura kama miji ya wenzetu.
Majengo haya ni mazuri sana. Tunampongeza sana tena kwa sana, tunaomba atuendeleze tena. Atupatie walimu wa kutosha ili watoto wetu wapate kuendeleza na elimu.
Mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota akiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi jimboni akafika kwenye shule hiyo, na hii ndiyo kauli yake kwa wananchi.
Kwa hiyo naombeni tuwasapoti walimu hapa, kama nilivyosema wataongezeka, leo wapo wanne, lakini kwa madarasa haya na mambo ambayo tunafikiria huko mbele wataongezeka. Na hawa wakiongezeka, hata yule mwenye kibanda chake kule sokoni atafanya biashara. Hivi mafuta ya atanunua Nanyamba kila siku, sasa atanunua hapa. Ndio miji inavyoongezeka. Kwa hiyo tuifanye hii taasisi kama ya kwetu, tuwape support walimu, na huko mbele tutaangalia vitu gani vingine vitafaa kuleta hapa Hinju.
Mradi mwingine ambao mbunge Chikota amefika kuona maendeleo yake ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Amali inayojengwa mtaa wa Nanyamba B.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.